Anyone who achieved anything extraordinary, anyone who achieved anything great, there was something supernatural on their lives. Are you paying attention? And so far, the Holy Spirit has produced the greatest minds ever. The Holy Spirit. He has produced the greatest minds ever with evidence. When enda Google, uka Google the scientists, Christian scientists in history. Uangalie. Michael Faraday was a deacon. Alessandro Volta was born again. Galileo Galilei was born again. Isaac Newton was born again. And they invented things that have shaped humanity. Not like Charles Darwin. Anasema we came out from monkeys. Even whatever they came up with is debatable. Nobody can debate with electricity, with voltage. Nobody can debate with Newton law of gravity. Ukirusha inarudi, ikaitwa Newton's law of gravity. He was born again. The Holy Spirit has produced the greatest minds ever. Roho Mungu leo anakutuma na anakutuma na uwezo na hekima na neema na ufahamu. Unaenda ukafumbue vitu havijaifumbuliwa. Shout a loud amen. Shout a very loud amen. Hallelujah. Lay your hand on your head. Say, in the name of Jesus, I receive understanding. Tupatie ile Job. Job chapter 30, 32 verse 8. Tuliangalia jana Job. 32 verse 8. But there is a spirit in me. There is a spirit in Katana. Put your name. There is a spirit in Katana. I'm not hearing you. Put your name there. Stop talking. There is a spirit in me. Haya. Roho Mungu anaitwa roho wa ufahamu, roho wa hekima. Biblia inasema the spirit of the Lord shall rest upon him, the spirit of wisdom, the spirit of counsel, the spirit of might, the spirit of the fear of God. He shall make him in quick understanding. Ni roho wa ufahamu. Hauwezi kuwa uko na roho wa Mungu na unakuwa ushiki vitu. Kazi yako ni kushika nyonyo za wadada tu. Sema shindwe, sio mimi. Sema not me. Hebu uliza mtu, unashika nini wewe? Unashika nini? Hesabu ushiki, biology ushiki, nyashu unashika. Nini ushiki? Nini? Shika vitu za maana za kusaidia maisha yako. Washa! Unashika nini? Physics imekulemea. Mimba ndo unashika. Hey! We! We! Kele kupela. Ha. Ah, shindwe kabisa hiyo. Sasa hilo unafaa ushike hesabu, wewe unashika mimba. Ulitumwa na nani ushike hiyo mimba? Shule hutoboi. Business hutoboi. Masikio umetoboa shimo tatu. Kitovu umetoboa. Ulimi umetoboa. Mdomo umetoboa. Pua umetoboa. Life tu ndo hujatoboa. Ndo bado unang'ang'ana, unaambia watu wakutumie fare, kutumie pesa ya gas, hata za nywele za kucha huna. Hata za pads huna. Mpaka waambie mamako akununulie. Lakini umetoboa kila mahali, umetoboa hata matako umetoboa. Yaani zitundu Mungu alikupa uliona zitoshi, ukaongogona utoboe zako, uongeze zako extra. Toboa maisha Bwana, acha kutoboa mashimo ya masikio, pua, vitovu, ulimi. Toboa kwa life, toboa shule, toboa kwa biashara.
Washa! Washa! Fire! Moto! Maye minowe. Hallelujah! Hey, helakaya. My God. Sema ninatoboa. Kwa maisha natoboa. Kwa wokovu natoboa. Biashara natoboa. Katika jina la Yesu. Shule natoboa. Hiyo kutoboa ingine tumekataa. Moto! My God. Hebu weka ndimi hapo pekila paya. Shatu kupere hasu. Zia tefela. Ha! Matoboa mpaka kikwapa. Sasa wakutobolea nini huku jamani? Toboa kope huku umetoboa. Ah! Chemistry unaanguka. Biashara ilifilisika. Sasa bado tubaki utoboe tumbo. Tembee, uvae nguo za kufunika, unaacha wazi. Haya, ulisahau kupaka mafuta, tumbo yenyewe imeparara. Na wewe ni mweusi. Ona sasa. Na sio kusahau kupaka mafuta, ni mafuta iliisha. Na juu yeye sasa ni mvivu, hana akili. Ni aparare sasa mpaka apate mtu kumhurumia. My sisters in this place, you will have your own money. You will have your own money. You will have your own money. Hiyo kufungua tumbo hiyo ulikomishoniwa na nani hiyo tabia ya kutoboa tumbo hiyo ulikomishoniwa na nani hiyo?